Mbunge wa jimbo la Rungwe Mheshimiwa Anthony Mwantona ameendelea kufanya mambo makubwa ambapo leo tarehe 27 Disemba 2024 amekabidhi mabati 240 yenye thamani ya shilingi milioni 8 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli za kiume shule ya sekondari Ikuti. Ikumbukwe amesaidia ujenzi huo katika mambo mbalimbali ikiwemo mifuko 100 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 2.
Siku hii ya leo aliyepaswa kuwepo hapa, niwaambie uhalisia na ukweli, aliyepaswa kufika hapa ni mbunge wenu Mheshimiwa Mwantona. Sasa kwa bahati mbaya, nafikiri ndio pia mnaona tumechelewa, maana sasa tukaanza kujipanga upya baada ya dharura kutokea. Kuti oye! Ndugu zangu, naomba niseme machache. Leo hii nimekuja kukabidhi mabati 240 kwa ajili ya kukamilisha hosteli yetu ya pale sekondari. Nilikuja, mkuu wa shule hapo unakumbuka, nilikuja tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, kulikuwa na mahafali pale, na moja kati ya changamoto ambazo zilitolewa ilikuwa ni ujenzi wa hosteli yetu ya wavulana, kwa sababu tulikuwa tupo bado tunaendelea na mchakato wa kuweza kuipandisha hadhi ile shule yetu ya sekondari ya Ikuti ili angalau iwe shule ya A level, sio jamani, tuweze kuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi wa form 5 na form 6 pale. Sasa moja kati ya mambo ambayo wataalamu walitupa ama serikali walitupa kwamba tuweze kukamilisha ni pamoja na ujenzi wa hosteli kwa ajili ya wavulana. Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Na siku ile mimi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge niliahidi baada ya kuwasiliana na mheshimiwa mbunge kwamba mheshimiwa mbunge ataleta shilingi milioni 7. Nakumbuka mliokuwepo. Na hiyo milioni 7 ilikuwa inakamilisha ununuzi wa bati 200, kwa maana kwamba bati moja geji 35, geji 28 ni 35,000. Sawa. Kwa hiyo kwa bati 200 ilikuwa shilingi milioni 7. Lakini baada ya kupitia upya na baada ya mheshimiwa diwani wenu hapa kuwasiliana na mkuu wa shule, ikaonekana lile jengo letu lile ili likamilike lote zinahitajika bati sio 200 tena, zinahitajika bati 240. Mnanielewa? Ndipo mheshimiwa mbunge akaingia tena mfukoni kuongezea fedha zingine zaidi ya milioni 1,440,000 ili kukamilisha bati 200. Kwa hizi bati 240 zote zina thamani ya shilingi milioni 8,440,000. Milioni 8 sio jambo dogo ndugu zangu. Sawa? Lakini mtakumbuka pia Mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wa Ikuti, mimi nilifika tena pale sekondari, kulikuwa na mahafali pale, zungumzia mwaka 2022, mahafali ya kwanza kama tarehe 23 kama sikosei. Nilifika pia pale. Wakati huo ile hostel ilikuwa iko chini, uhitaji kipindi kile ilikuwa ni simenti ili tuweze angalau, maana tofali zilikuwepo, ili tuweze kupandisha lile boma. Mheshimiwa mbunge aliahidi kutoa mifuko 100 na ile mifuko 100 tulienda kuikabidhi pale, ndio iliyotumika kupandisha lile boma. Baada ya kupandisha lile boma zikahitajika bati, na bati ndio tunazokabidhi siku hii ya leo. Ikuti oye! Ikuti oye! Hiyo ni sehemu tu ya nguvu ama kazi za mheshimiwa mbunge alizozifanya ndani ya hii kata. Watu wa Lienje mnakumbuka, sio? Kule mheshimiwa mbunge wakati mnapaua lile jengo la zahanati kule, alitoa bati ngapi? Bati 340. Sasa we piga hesabu, kama bati 240 ni milioni 8,440,000. Bati 340 zaidi ya milioni 11 zilitumika kwa ajili ya kuwezeka lile jengo la zahanati yetu. Hakuishia hapo tu. Alivyotoka kwenye ziara tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, tulipita Lienje kule kaahidi mifuko 50, sio?
Na mimi nilishiriki kwenda kukabidhi mifuko 50 kule. Sasa hizi kazi zinaendelea kule. Ikuti oye! Tulienda hapo Ibungu, Mheshimiwa Diwani, kulikuwa na uhitaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Mheshimiwa mbunge alitoa mabati 108. Mlipokea mkupokea? Tulipokea. Kulikuwa na ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Kiobo. Sawa. Mheshimiwa mbunge alitoa mifuko 100 pale juu pale. Ilitumika kujenga kwenye ile shule yetu ile. Na hapa chini hapa Katoro na penyewe kulikuwa na ujenzi. Mheshimiwa alitoa mifuko 200. Mnanielewa ndugu zangu? Hayo ninayoyasema ndiyo yaliyokwisha kufanyika mpaka siku ya leo. Hatuzungumzii kwamba atakuja kufanya, amekwisha kufanya.
Tunashukuru, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sapoti ambayo ameendelea kutupatia sisi wana Ikuti. Kimsingi shule yetu ilikuwa ina ujenzi wa hosteli, na mimi daharia ya watoto wa kiume. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhitaji wa bati zaidi ya 240 kwa ajili ya kuweza kupaua jengo la hiyo hostel ili watoto waweze kukaa, kwani watoto wanatoka maeneo ya mbali, hivyo wanahitaji kukaa maeneo ambayo ni jirani na shule. Kwa hiyo tunaamini kwa kupewa bati hizo na Mheshimiwa mbunge zitasaidia katika kuweza kupaua jengo lile na kuweza kulifanyia finishing, kwani kupitia serikali kuu pia tumeweza kupewa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuweza kufanya finishing ya lile jengo. Kwa tunaamini katika muda mchache uliopo huu kabla ya shule hazijafunguliwa, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuhakikisha kwamba jengo lile linapauliwa na linafanywa finishing ili liweze kutumika na watoto waweze kupata makazi mazuri, hawa watoto ambao wa hostel. Kwa hiyo tunashukuru sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo ameweza kutufanyia katika kata yetu ya Ikuti na hasa katika shule yetu ya sekondari ya Ikuti. Tunaamini kwa kuweza kuwa na makazi mazuri ya wanafunzi kutapelekea wanafunzi kuwa na utulivu, kutumia muda mwingi kwa ajili ya kuweza kujisomea hasa nyakati za jioni na usiku, hata pia nyakati za alfajiri, kwani kwa kuwa na hosteli kumeonyesha mafanikio makubwa sana katika ufaulu kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tunaamini hata kwa watoto wa kiume kukamilika kwa hosteli hii kutawasaidia sana kuweza kupata ufaulu ambao uliokuwa mzuri.